Asante sana Your Excellency Daktari William Samoei Ruto, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, pamoja na wale wote umeambatana nao. Kwa majina naitwa Dorcas Mlughu aka Dan Koda. Mheshimiwa Rais, kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimekuwa mwanamke wa kipekee aliyechaguliwa katika kaunti ya Taita Taveta kupitia kwa chama cha UDA. Asante sana kwa kutenga muda wako kuungana nasi katika ibada hii maarufu katika kaunti yetu ya Taita Taveta. We don't take it for granted. Na ninataka nikupongeze kwa sababu sijawahi pata nafasi ya kukupongeza mbele ya umma jinsi ambavyo ulikuwa unahangaishwa, Your Excellency, hata mimi nilipepetwa sawa sawa, lakini Mungu ni mwaminifu. Leo ninasimama hapa kama mtu wako wa mkono katika kaunti hii ya Taita Taveta. Na juzi nilikuwa naambia wenzangu pale bungeni, mnajua hata vile His Excellency Riggy G anatoa list kwa mfuko akiangalia, hata mimi niko hapo kidogo, lakini mutusamee. Your Excellency, I want to thank you because you have been a man of your word. Umekuja Taita kutoa shukrani zako, na sisi tunataka tukuhakikishie kwamba kama bunge letu la kaunti ya Taita Taveta hatufanyi kazi kivyama, tunafanya kazi pamoja ili tuweze kukusupport. Tukifika kwa geti yetu ya assembly hatuangalii umetoka chama gani, lakini tunaangalia tunataka kwenda wapi in the next 5 years or in the next 4 years. So Your Excellency, feel at home when you see us. Hata kama kidogo tuliteleza, lakini tunajua katika uchaguzi ujao tutaenda na wewe sako kwa bako. Kama vile mwenzangu alivyotangulia kusema, Your Excellency, niko hapa kuripoti rasmi kwamba Taita Taveta University is rightfully seated in my ward in Ronge. Na Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa unyenyekevu sana ya kwamba university yetu ni kama gold katika mioyo yetu katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Na yale ambayo yanakumba ile university, exchequer ambayo inatoka kwa national government ni kidogo. Lakini tunakuomba Mheshimiwa Rais kwamba uweze kuiangazia university ile because we don't have any other university in the county apart from Taita Taveta University. Na tangu 2019 hawajawahi kuwa na kansela ambaye ana represent council yao. Kwa hivyo wamenituma kwa unyenyekevu, Your Excellency, kwamba ikiwezekana, tunajua you are a busy man, lakini kama itawezekana wewe mwenyewe uwe kansela wetu katika university yetu ya Taita Taveta. Ukikubali, Your Excellency, nitasikia vizuri sana, hata nitalala na viatu leo. Kwa hivyo nitafurahi sana. Your Excellency, jambo la pili kuhusiana na hiyo university, tunaomba kwamba kuwe na line ambayo inatoka Mzima iende university straight away, ili wasiweze kupata maji kutoka Mwamsha. Manake Mwamsha inazidi kusumbua watu wa Kigombo na watu wa Mrabeni hawapati maji because lazima maji yaende shuleni kwanza. So tunaomba kwamba tupate line kutoka Mzima iingie Taita Taveta University ili hiyo shule ama hiyo university isiwe na matatizo ya maji. La tatu, Mheshimiwa Rais, katika wodi yangu ya Ronge we have been facing injustices kwa sababu ya walimu wetu hawana hardship allowance. Wameteseka muda mrefu. Transfers zikikuja Ronge, walimu wanakataa kufundisha Ronge kwa sababu ya matatizo kama hayo. Ikiwa itawezekana, Mheshimiwa Rais, naomba uliangazie swala la hardship allowance kwa undani kabisa, na si Ronge peke yake. Pia kuna zile ward zingine ambapo ninajua bado watu wanateseka, hawajaweza kupata hardship allowance. Na mimi ni mtoto wa mwalimu, I understand what teachers go through. Ninakuomba Mheshimiwa Rais uangalie hilo swala kwa undani. La tatu na la mwisho, barabara ya Mtomogodi, barabara ya Mbale, Mgange, kushuka mpaka Bura, hapo Mtomogodi ni kwangu. Mheshimiwa Rais, barabara hiyo imefanyika only 30%. Na 2017 tulisema kwamba ulikuwa umeahidi kwamba utahakikisha hiyo barabara imeweza kukamilika. Sasa tulikuombea na wewe ni rais. Naomba utuangalie with beautiful eyes.
Ili tuweze kupata barabara yetu hiyo na zingine kadha wa kadha. Your Excellency, lastly, nataka nikupatie kifungu cha Biblia. Ni kweli tumeona watu wakikuhangaisha, huenda ikawa unakosa amani, lakini kile hawajui ni kwamba yule aliye ndani yako ni mkubwa kuliko vile tunavyokuona. Ninakuombea Mungu akupe hekima, my party leader, ya kwamba uweze kutuongoza vizuri, na nina imani utatuongoza vizuri, and I want to wish you the very best, na ikiwezekana hata leo usirudi, tunafurahia kukaa na wewe hapa, na asante sana kwa kuweza kushiriki nasi, na pia tena asante sana kwa kutupatia board members and chairpersons. Asante kwa kutupatia PS Shedrack Mwadime anatoka Ronge Ward. Thank you. Asante sana kwa kutupatia Mama Haika kuwa katika yale mazungumzo ya kuweza kuhakikisha wale wa sufuria wabebi sufuria. Thank you and God bless you.
Asante sana Iron Lady.